Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Sana Samia Suluhu Hassan ameonyesha kushindwa kuyakalia kimya malalamiko ya baadhi ya wananchi wanaodai kuwa watuhumiwa waliokamatwaga kwa tuhuma za kuuza madawa ya kulevya nchini wameanza kuachiwa kinyemela. Kama tunakumbuka vizuri kule nyuma, operesheni ya kukamata watuhumiwa waliodaiwa kuwa wanajihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya iliyoongozwa na mkuu wa mkoa wa kipindi hicho Paul Makonda, ambapo walikamatwa watu wengi au kufikishwa katika kituo cha polisi watu wengi kwa mahojiano na uchunguzi, akiwemo kipindi hicho Askofu Gwajima, lakini vile vile Manji na wengine wengi, ambapo wengine walikutwa na hatia na kufikishwa mahakamani, lakini wengine walikuwepo bado wako sero kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Sasa Rais Samia ameliongelea suala hilo na kusema kwamba wananchi wengi wanalalamika kuwa watuhumiwa hao wanaachiwa kinyemela huku wakiachiwa kurudi mtaani na kuharibu tena vijana wao. Tumsikilize Rais Samia akiongelea suala hilo na kusema kwamba anataka sheria ifuatwe, ambao wameachiwa kinyemela iangaliwe jinsi gani sheria itafuata mkondo wake, lakini watakaochunguzwa na kukutwa hawana hatia basi waweze kufutwa mashtaka na kuendelea na maisha yao ya kawaida. Na kama tunakumbuka, ambao waliachiwa ni pamoja na Yusuf Manji ambaye baadaye alikuja kuonekana ana hatia, lakini vile vile Gwajima na wengine wengi. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Rais.
Na katika hili nadhani hii kazi imeanza kufanywa kwa sababu nimeanza kupata malalamiko ya watu kwamba wauza unga sasa wote wanatolewa. Huyu mama sasa anatoa wauza unga nje waje watuharibie watoto wetu. Sasa nyie mliopeleka wauza unga ndani, sijui ni TAKUKURU, sijui ni nani, DPP, mliowapeleka ndani angalieni. Kama mna ushahidi wa kutosha endeleeni na kesi zao. Hamna ushahidi mliowapeleka kibabebabe, angalieni nini mnaweza kufanya. Kwa sababu lolote mnalofanya mwisho ni la mkuu wa nchi. Anawatoa sasa, kasema watolewe, watoto wetu wanakuja kuharibika. Lakini wanaosimamia hilo eneo la madawa kulevya na wenyewe wakae makini. Yupo wa madawa kulevya hapa? Muangalie hilo. Au wauza unga mliowapeleka huko, kama tayari hamna ushahidi mmewaachia, sasa mfanye close follow up. Wanafanya nini? Muwe makini na hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.